Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka 1 TV kokote ambako uko unaitizama. Hii ni B1 TV na mimi ni Rajab Kiza Kabonga, moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, jijini na tarafani Uvira. Matangazo yetu unapata kutoka katika mikoa mbalimbali na vijiji mbalimbali, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 12, siku ya sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo, Christmas. Happy Christmas kwa wote duniani. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana unaweza ukalike, ukasubscribe na kushare Baraka 1 TV. Hapo utapata kila notifications ya B1 TV. Na moja kwa moja leo nataka tuzungumzie Martin Fayulu Madidi. Martin Fayulu Madidi ni mwanasiasa ambaye ni maarufu sana DRC, na kitu ambacho nitaka tuzungumzie ni kuhusiana na uchaguzi ambao umefanyika hivi siku za hapa nyuma, siku tatu za nyuma. Imekuwa complicated sana kwa Martin Fayulu. Utakumbuka tu kwamba huyu Martin Fayulu aliwahi kuwa pia mgombea na alijizolea umaarufu mkubwa. Sasa hile ikamchanganya kichwa, akapanda kiburi, akapanda jeuri na akaona kwamba tayari yeye ni mwanasiasa mkubwa na anaweza kufanya mambo makubwa, kitu ambacho ni tofauti sana. Unajua siku zote unapomwona mbwa kapanda juu ya paa, iko juu ya manjanja, jua kwamba yule mbwa pale kuna mtu kampandisha pale, hayuko peke yake. Sasa ukifikiria kwamba kapanda kwa nguvu zake inakuwa ni shida kidogo, na hicho ndo kimemkumba Martin Fayulu. Sio peke yake tu, yeye pamoja na wapinzani wengine akiwemo Moise Katumbi, Dr. Denis Mukwege, wakina Floribert Anzuluni na wengine na wengine. Wakasahau kwamba wako wanafanya upinzani mbele ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye amekaa katika upinzani miaka zaidi ya 27, chama chake UDPS kikiwa anapambana katika upinzani zaidi ya 27, na hicho kiliweza kuwapa nguvu sana na mipango mingi ya kuwin election. Sasa Martin Fayulu ni nani kwanza? Sababu kuna watu wanamsikia Martin Martin hawamjui. Martin Fayulu ni baba wa familia, na kwa habari ambazo niko nazo ni kwamba Martin Fayulu alizaliwa tarehe 21 Novemba 1956. Alizaliwa Kinshasa na majina yake kamili ni Martin Madidi Fayulu. Huu ni Mkongomani wa baba na mama, na chama chake cha kisiasa kinaitwa ACD. Na pia Martin Fayulu baba yake anaitwa Ngamiaka Gerard Fayulu na mama yake anaitwa Makuya Marie Nsaka. Hawa ni wazazi wa Martin Fayulu. Masomo yake alisomea chuo cha Ufaransa na akapata maîtrise en économie générale, pia akafanya Institut supérieur ya gestion huko huko Ufaransa. Akuishia hapo, pia Martin Fayulu alisomea katika European University of America ambayo iko San Francisco, na huko pia akapata maîtrise ya administration des affaires. Donc Martin Fayulu iko créé ni comme homme d'affaires, na aliweza kuingia katika biashara na kwenye kampuni ya Groupe Petrolier Mobile ya Kinshasa. Ilikuwa ni Septemba 1984 na akamaliza hapo akiwa kama kiongozi mkuu wa shirika hilo la petroli. Martin Fayulu aliingia katika siasa mwanzoni kabisa mwa miaka ya 1990 na hapo aliingia katika chama ambacho kinaitwa Forum pour la Démocratie et le Développement FDD akiwa kama president wa chama hicho, na baada ya hapo pia aliweza kushiriki katika Union Sacrée ya 1991 wakati wa participation à la Conférence Nationale Souveraine. Hapa ni wakati ambako vyama vya upinzani viliweza kujiunga vikafanya Union Sacrée ili kuweza kumlazimisha Mobutu kuachia madaraka na kugawa madaraka katika usawa. Hiyo ndio historia fupi ya Martin Fayulu. Na pia huyu bwana ni mfanyabiashara mkubwa sana, ana majumba, ana vitu vingi na utajiri wake unafikia kwenye milioni ya dola milioni 5 hivi.
Ya dola. Sasa Martin Fayulu alijichanganya wapi katika siasa hizi za Kongo? Martin Fayulu alijichanganya kwa sifa ambazo alilewa baada ya kuona umaarufu ambao aliupata mwaka wa 2018 kwenye uchaguzi huu akiwa ni namba 4, ilifanya kwamba yeye kulewa pia na akaona kwamba mwaka huu pia anaweza kufanya mambo makubwa tofauti na jinsi ilivyokuwa inatarajia. Martin Fayulu badala ya kuungana na wenzake kwa pamoja wafanye opposition iko dynamic, wao wakajigawagawa, kila mtu akaenda kuvyake, na ndio kitu ambacho kiliweza kusababisha kwamba Martin Fayulu hawezi kushindwa kabisa katika uchaguzi huu. Kwenye watu wa tatu wa mbele, yeye ni watatu, Tshisekedi akiwa anaonekana yuko juu, kisha anafuata Moise Katumbi, kisha anakuja yeye Martin Fayulu. Ni kitu ambacho hata yeye pia hakuwa anategemea. Alikuwa akifika sehemu licha watu kuja wengi, lakini watu walikuwa hawana imani naye tena. Kwa nini watu hawakuweka imani tena kwa Martin Fayulu? Watu hawakuwa na imani na Martin Fayulu kwa sababu moja. Martin Fayulu amekuwa ni mtu ambaye misimamo yake haieleweki. Martin Fayulu amekuwa ni mwanasiasa ambaye yeye haadili sana na siasa, ila anadili na business kwa sababu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo hata akipewa ongoze nchi, nchi ataingiza kwenye biashara zake binafsi, kitu ambacho kitafanya nchi kuyumbayumba. Na kwa wale watu ambao wanajua siasa ya nchi vizuri, hawezi kumpa Martin Fayulu nafasi ya kuongoza nchi hii. Laiti wapinzani wangekaa kwa pamoja na kusema kwamba tuungane kwa pamoja, tupambanie hii kitu kwa pamoja, labda hapo kidogo wangeweza kutikisa, lakini hakuna kitu ambacho wangeweza kufanya. Nikwambie tu kitu kimoja. Martin Fayulu ashawahi kuwa député provincial na en même temps député national kwa wakati mmoja, lakini cha ajabu kwamba badala ya kusema kwamba haendelee kutetea raia ambao walimchagua kule, lakini hakuwa na ingia, hakuwa na siege mu ensemble, anaacha basi player yake, yeye anaenda kufanya biashara zake. Na mpaka sinafikia Kinshasa kuchaguliwa katika district ya Lukunga akiwa kama député national na provincial, vyote hivi havikuwa vinafaidika kwa wananchi. Donc Martin Fayulu c'est un businessman. Business ndo iko mwakili yake, business ndo yeye. Kwa nini kumpa nchi mtu ambaye yuko na business katika akili yake? Ni kitu ambacho kiko ngumu sana, na ndo hicho kitu ambacho pia kilimuua Martin Fayulu kipolitiki mpaka sasa hivi. Na kitu ambacho nitagusia tu sana ni kwamba sasa hivi Martin Fayulu katika ramani ya siasa ya Kongo amepotea kabisa. Amepotea, hasikiki na habari zake hivi zimeisha. Baada ya kuona kwamba wamepigwa vibaya sana katika uchaguzi, Martin Fayulu, akina Nzuluni na wengine wakajitoa na kwenda kuanza kutangaza mambo mengine mengine na kuomba saini isitishe uchaguzi, watu uchaguzi umeenda umepotoshwa, umefanyika hivi. Yote ni kutapatapa. Unajua siku zote wanasema kwamba mfamaji haishi kutapatapa. Baada ya kuona kwamba uchaguzi umewaelemea vibaya, basi ikabidi waanze kutapatapa kwa mtindo huo. Lakini siasa ya Kongo inaomba watu imara na watu wenye kuwa na moyo wa kuisaidia nchi. Kama unataka kuisaidia nchi ya Kongo, hutakiwi kushare vitu viwili, biashara na siasa, lazima kimoja tu kitakuangusha. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Haya ni historia fupi ya Martin Fayulu na pia ni mtazamo wangu ambao mimi kupitia research ambazo nimezifanya na imegundulika kwamba Martin Fayulu vitu ambavyo vimemwangusha katika siasa ni hivi ambavyo nimevitaja. Na ili kuwa kwanza kushare na kusubscribe Baraka1 TV, tafadhali fanya hivyo ili upate taarifa zetu kila siku, kila dakika, kila saa.